Hata ulivyoletwa humu ndani kulia, lakini hapo ukumbini ulikuwa unajichora tu mwanangu.
Mashavu, mimi nishakwambia wewe. Kwa nini usingetusubiria mimi na damu kubwa? Tukaolewa pamoja. Yaani wewe ubishi. Ah.
Jamani, huyu wage wage bado hajapona.
Na ukimpigia simu anasemaje?
Hapatikani. Mamkubwa wala hapatikani jamani.
Wewe tukae, hebu kanitimbilie kwanza vibiriti ngoma. Hao wasokuwa na kwao huko. Wameshapika maandazi lakini wamepika na ndumba. Yuko wapi mwanamume wa kuja kuoa saizi? Kachochola huyo kaondoka. Jamani, aibu ya mwaka hii.
Naenda sasa hivi.
Wewe unaenda wapi? Nyie mbona mjionee huruma nyie? Hebu msinitie aibu mimi.
Aibu ya nini Chiku? Eh? Tunakwambia kabisa kila siku hawa watu ni washenzi, hawana shukrani, lakini wewe bado unawakumbatia tu.
Tukutie aibu nini? Kwanza we Chiku, kwa nini umetualikia watu ambao sisi hatuongei nao? Eh? Wewe umenyanyua miguu yako fya fya kwa majirani, Shani Mugo. Shani Mugo sisi tunaongea naye. Vituko chungu nzima tunafanyana naye, wewe umeenda kumwalika nini yule? Yaani Shani Mugo atakubali kabisa mwanangu mimi Mashavu aolewe, tena sio kuolewa tu, anaolewa na mwanamume Mwarabu. Ye kachunda na mama Snati atakubali?
Sasa nyie mnaongea na nani? Amuongei na watu wote hapa mtaani.
Aka wewe una uhakika? Umeenda bondeni kwa kila makoku huko. Kila makoku sisi tunaongea nao, ungeenda kualika hao. Kwa nini uliwaacha hao?
Kwa hiyo nini niwaache watu wa huku juu niende nikawalike kule watu wa bondeni?
Sasa kumbe tusemeje? Wao waji saizi hawajatokea. Eh? Tusemeje? Wao walisema hapa watakuja kuoa saa 10. Inachochoma hii tena kuja kwenye saa 4. Kuna ndoa tena hapa jamani? Kama sio ndumba na ulogi kitu gani sasa?
Jamani, mimi naona mnanichelewesha. Naenda kuliko kibangi langu huko.
Wewe nenda bwana.
Yaani tukae. Yaani hao mabwana harusi kama wameahirisha kuoa ni kwa ajili ya tabia zenu na sio kingine chochote. Niwaambie tu.